أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإن الأمة لتمر في هذه العصور، بل ومنذ زمن غير قريب، بضعف على اتساع ركعتها وزيادة أعدادها. والسبب في ذلك هو ما عزاه النبي صلى الله عليه وسلم إلى خثائيتها، كما في الحديث الذي رواه أبو داود وأحمد وصححه الألباني رحمهم الله عن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تداعى عليكم الأمم، وفي الرواية: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها.
وقال قائل: ومن قلة نحن يومئذ؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل. ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. فقال قائل: يا رسول الله، وما الوهن؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. أحبابي في الله، قوة الأمة وأسباب النصر، nguvu ya umma huu tulionao na sababu za kutupelekea kuweza kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna al-umma latamurru fi hadhihi al-usur, umma wetu katika zama tulizonazo na hata katika zama ambazo zilizopita zaidi ya karne zilizopita an qarib, umma huu unazidi kuwa mnyonge, pamoja na kwamba tunaweza kujiona kwamba labda ni wengi, lakini umma huu ni umma mnyonge mno kwa vile ambavyo inavyoonekana, na idadi yake haizidi. Na tunasema ni mnyonge kwa sababu umma huu katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ni umma uliomiliki na kutawala ulimwengu mzima, lakini kila tunavyoenda ule unyonge unaendelea kuzidi katika umma wetu huu, umma wa Kiislamu. Lakini sababu kubwa ya kuwa umma huu ni wenye kuwa mnyonge au kuwa dhaifu, au kila siku idadi inazidi kuwa chini, inapungua, ni kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotuambia katika hadithi aliyoipokea Abu Daud na Imamu Ahmad, na hadithi ambayo ameisahihisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahumullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha katika hadithi akituambia, yushakul umam, unaechelewa umma, unaitana, unakaribia kuitana umma. Yushak al-umam au yushak an tadaa alaikum al-umam, kama ilivyo katika riwaya nyingine kwamba umma unakaribia kuitana kwa ajili ya kutumaliza sisi Waislamu. Yushakul umam an tadaa alaikum kama tadaa al-aqla ila qis'atiha. Umma nyingine zinaitana katika kuujadili umma huu wa Kiislamu, na kuitana kwenyewe ni kule kuuzunguka umma huu ambao ni wa Kiislamu kama vile ambavyo watu wanavyozunguka kuizunguka sahani ya chakula. Wakati tunapokula chakula na tuko wengi na sahani ni moja au sinia, basi watu wote huwa wameizunguka ile sinia. Na ndivyo Mayahudi na Manasara na makufar walivyouzunguka Uislamu, wanaitana kwa lengo la kutaka kuumaliza umma huu kama vile watu wanavyoitana katika sahani ya chakula. Faqala qail, akasema msemaji katika masahaba, Kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati ambapo umma sisi utatuzunguka kama vile ambavyo watu wanavyoizunguka sahani ya chakula, wa min qillatin nahnu yawma idhin, hivi siku hiyo au wakati huo tutakapozungukwa hivi sisi Waislamu tutakuwa ni wachache, na ndio ikawa ni sababu ya kuzungukwa na maadui, tutakuwa ni wachache. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bal antum yawma idhin kathir, hapana, pale mtakapozungukwa nyinyi na maadui kama vile ambavyo watu wanavyoizunguka sahani ya chakula, nyinyi mtakuwa wakati huo ni wengi mno, sio kwamba ni wachache, ni wengi. Walakinnakum ghutha ka ghuthai sail, lakini wingi wenu nyinyi ni kama vile wingi wa maji ya mvua. Mumbu ile wakati mvua imenyesha nyingi, saili ni yale maji ya mvua yakienda yamebeba takataka chungu nzima. Ukiangalia mna makuti yamebebwa, sijui mna makoko ya maembe, mna maganda gani, kila kitu yamebebwa na maji yanaenda nayo. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa ni wengi wakati wale ambao ni maadui watakapowazunguka, lakini wingi wenu utakuwa ni wingi kama ule wingi wa takataka, yale mataka yanayokaa juu ya maji. Wala yanza'anna Allahu min suduri aduwikum almahaba, Allah ataondoa katika nyoyo za wale maadui wenu uoga. Yani wale ambao ni maadui wa Uislamu, Allah atawaondoshea uoga. Mayahudi, Manasara, makufar watakuwa hawana uoga. Lakini wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahan, Allah ataingiza kwenye nyoyo zenu nyinyi Waislamu uoga na unyonge. Wale itakuwa hawana uoga, lakini kwenu nyinyi mtakuwa unyonge umewatawala. Faqala qail ya Rasul Allah, kama kawaida ya masahaba hawaachi neno likawapita bila kuliulizia. Sio sisi tunaosema tu dhahiri dhahiri, hata kama ukuelewa kitu. Sheikh akisema dhahir na wewe utasema dhahir. Masahaba hawakuwa hivyo, walitaka kuyajua kila masala kwa dhika, kwa undani mno. Wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, wamal wahan, huu wahan uliokusudiwa ni upi? Qal, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ule unyonge uliokusudiwa mlionao nyinyi Waislamu kipindi hicho mtakachozungukwa, hubu dunya, ni kuipenda dunia, wa karahiyatul maut, na kuchukia kufa. Litokee la kutokea, Muislamu nani anataka kufa bana? Huyu anataka kufa nani? Ah bana, niache watoto wangu bana, niache mali zangu bana, kisa nkafe. Ah, atakaye kufa ni nani? Wahan. Lakini kwa makufari Allah subhanahu wa ta'ala ameondoa kwao uoga. Wana uwezo wa kufanya wanavyotaka, alafu wakaangalia kwamba sisi tutafanya nini. Lakini sisi tumeingiziwa ndani ya nyoyo zetu udhaifu, na udhaifu wenyewe ni wa kuipenda dunia na kuchukia kufa. Na hii ndiyo hali tunayoishi nayo sisi Waislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatuonyesha ile hali ambayo sarat ilaiha al-umma al-yawm, hali ambayo umma huu wa Kiislamu wanayo leo hii. Umma huu wa Kiislamu leo hii hauwezi ukafanya lolote, hauwezi ukasimamia hata dini yao, hauwezi ukasimamia hata kusoma watoto wao. Leo usione ajabu Kwamba kuna baadhi ya misikiti haina walimu, na lau utawakusanya wale ambao ni waumini wa pale, watakwambia sisi bana hatuna uwezo wa kumlipa mwalimu, hatuna uwezo wa kusimamia harakati hizi, hatuna uwezo hawana uwezo. Lakini wanao uwezo wa kucheza harusi, wanao uwezo wa ngoma zao za jadi, wanao uwezo wa kila lile ambalo wanalolitaka wao kulifanya, uwezo wanao. Lakini uwezo katika kuisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hawana. Huu ndio unyonge pia uliofikia katika umma huu. Ikiwa Muislamu hawezi kulifanya hili, unaona ataweza kushika silaha kupambana na adui? Hata mvamie nyumbani kwake, aweza akakimbia yeye. Pamoja Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia yule ambaye atapambana na adui, basi yeye akifa ni mtu kafa, hata akiuliwa kafa ni mtu kafa shahidi. Lakini hapana, utaonyesha kila mahala bana, hapa ndio kwenye pesa kadha, hapa ndio kuna nini, kila mahala utaonyesha nini. Ni hubu dunia, ni kwa sababu ya kupenda dunia na kuchukia kufa. Bana usiniue bana, pesa hizi hapa. Lakini kupambana kwamba unatetea mali yako, huwezi. Tutaweza kupambana na maadui walioweza kuuzunguka Uislamu, iwe si kwa silaha, hata kwa itikadi zetu na kauli zetu pia hatuwezi kulifanya hilo. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo imepelekea sisi kuikosa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa sababu tumeishi ikiwa hatuna ile imani ya umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hatuna imani na Allah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayestahiki kutegemewa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayetakiwa sisi tupambane kwa ajili yake. Ile tauhidi haiko. Na vile vile kujilazimisha na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hatunayo. Hili ndilo ambalo limeweza kutufikisha sisi katika kuwa ni wenye kwenda kombo, kwenda kinyume na vile ambavyo tulivyotakiwa sisi tuwe. Hatuwezi Waislamu kuwatii viongozi wetu umara, hatuwezi Waislamu kuwatii ulama ambao ni wanachuoni wetu. Walidhalika fa inna al-islaha la yakun illa bima wasafahu al-alim al-arif. Haiwezi ikapatikana hata siku moja salaha, matengemano mazuri, hali nzuri, amani nzuri haiwezi ikapatikana katika jamii ya Uislamu ila ni kama vile alivyosifu mwanachuoni mkubwa ambaye ni Imamu Darul Hijra, ambaye ni Imam Malik. Alisema maneno kabla ya miaka 21 Al-Imam Malik ibn Anas kuondoka kwake, aliyesema maneno makubwa ambayo ni dira kwa Waislamu. Lao watayashika maneno hayo, basi wala hawana haja na wala hawana shida yoyote. Na maneno haya na ule ushujaa na elimu aliyokuwa nayo Imam Malik, Imam Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i radhiallahu anhu anamwambia aje, anasema kumsifu Malik, famalikun najmun, famalikun najmun, Imam Malik ni nyota. Wa Malik hujjatullah ala khalqihi, Malik ni dalili ya nguvu kwa Allah juu ya viumbe wake. Imam Malik. Kwa nini anamsifu hivi? Ni kwa maneno aliyoyasema Imam Malik, maneno ambayo ndiyo tunayoishi nayo sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunaofuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuwaangalia wema namna gani wameishi na namna gani wamefanya. Imam Malik anasema lan yasluha akhiru hadhihi al-umma, lan yasluha Akhiru hadhihi al-umma, hauwezi hata siku moja kuwa sawa kutengemaa mwisho wa umma huu ambao tulionao hivi sasa, illa bima saluha bihi awwaluha, ila kwa kufuata yale ambayo yalikuwa ndiyo yaliyofanya watengamaa wawe sawa wale wa mwanzo. Na hakuna wa mwanzo wa kuangalia sisi ila ni kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Hao ndio as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan. Allah akawaambia radhiyallahu anhu, wale waliotangulia katika muhajirin na ansar na kila waliowafuatilia wale kwa wema, wale ndio ambao waliotengemaa, ndio walioishi vizuri, ndio walioishi katika maisha ambayo yaliyoifanya dini hii iwe sawa. Kwa hiyo lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, mwisho wa umma huu hauwezi kuwa sawa, lazima uishi kama vile walivyoishi wale wa mwanzo katika usawa wao. Wama lam yakun yawma idhin dina, wama lam yakun yawma idhin dina, Imam Malik anatuambia, na ile ambayo haikuwa ni dini wakati wao wale wa mwanzo waliotengemaa, falan yakuna alyawma dina, haiwezi kawa dini leo hii. Yale ambayo wale wa mwanzo hawakuyafanya, kuyafanya kwetu sisi haiwi hata siku moja ikawa ni dini. Wale ni watu ambao tunawajua ni arwaul amthila wa asdaqul alsina, wale ni mfano wa kuigwa na ni wa kweli, na hakuna lilokuwa la dini ila wale walilifuata. Kwa hiyo lolote utakalolifanya wewe kwamba ni dini, hatuwezi kutengamaa tukaishi na hayo, na lazima tuambiane kwamba nguvu ya umma huu haiwezi ikapatikana ila ni kwa akida yake. Tuishi katika itikadi iliyo sahihi, tuishi tuwe mbali na ushirikina, tuishi tuwe mbali na bid'a. Hapa tutapata izza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kupata izza kwa maandamano hata siku moja, kwamba leo tuandamana. Haya, maandamana vipi? Tuandamana twalani wanaofanyiwa huko Palestine, maandamano tu. Twapaza sauti na sisi tusikike. Kwa nani? Ile sauti yenu mwaipaza msikike kwa nani? Kwa hao makufari. Yani kama vile kwa hao wakubwa wao watusikie. Hawawezi kusikia kwa maandamano. Watatusikia sisi na watadhalilika kupitia sisi kwa itikadi zetu zilizokuwa sahihi, imani zetu zilizokuwa za sawa, ambazo tunapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hutusikiliza, atawaangamiza kwa dua tu. Lakini kwa nini hakuna lolote linalotokea? Hatukubaliwi dua zetu? Hapana, hatujakuwa sawa. Sisi ni wadhaifu, kwa sababu mapenzi yetu makubwa yako duniani na mapenzi yetu makubwa tunaogopa kufa. Ingelikuwa hata nguvu iko na wale ambao ni Waislamu wenye nguvu wapo, na wao waseme oho, mwafanya hivi, ngoja na sisi tufanye hivi, wangeogopa. Lakini tuna uoga mkubwa tulionao. Sasa hakuna silaha kubwa yetu sisi ni dua ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, si kuandamana na Allah. Haitoshi. Ni kama kubweka kwa mbwa tu. Mbwa abweka, mwizi aiba pale nda zake, lakini aiba. Kwa hiyo watu wanafanya yao, hawatotishika sisi kwa maandamano, watatishika kwa imani zetu zilizokuwa thabiti, ambazo zitamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba yeye.
Awafariji ndugu zetu kwa matatizo walionayo, pale ambapo hatukuwa na uwezo wa kwenda kushiriki kupigana nao, kuwasaidia katika ile ambayo tunasema sisi ni kama vile ni jihadi ambayo ya difaa, wanajilinda wao, wamevamiwa. Lakini itikadi yetu Waislamu hasa Ahlu Sunna wal Jamaa, hakuna jihadi bila imamu. Lazima jihadi iambiwe na kiongozi. Haya jihadi sio hizi za mitaani za irhab, za mtu kusema anavyotaka, haya jihadi jamani, jihadi. Hapana, kuna nidhamu, na nidhamu hizi zina hikma kubwa na faida kubwa, ambapo haitoshi kuelezewa hizo katika khutba hii, zahitaji khutba nyingine. Kwa nini lazima vita viwe na imamu? Na kwa nini lazima imamu ambaye ni kiongozi ndiyo amrishe watu wakapigana? Lakini inapokuwa sasa watu wamevamiwa, kuna haja ya kuwasaidia kwa kule kuvamiwa kwao, ili watoke katika ule udhalili ambao wanaupata kupitia wale ambao ni makafiri, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwapa nusra. Kwa hiyo hauwezi kutengemaa umma huu tunaoishi nao hivi sasa ikiwa hatutowaangalia wale wa mwanzo wameishi vipi. Ni wangapi wamezungumza ahbaru asrina an asbabi dhafina, wengi katika wanachuoni wetu kuzungumza sababu za udhaifu na unyonge na njia ambazo zitakuwa ni sababu za kurudisha sisi, kuturudisha katika heshima yetu umma huu nyingi. Lakini mmoja wapo katika hizo ni nabdhu shirki wa ibadatu adhiha, ni kukaa mbali na ushirikina na kuabudu makaburi. Sisi tuwashirikina kupita kiasi, ibada zetu tunazielekeza kwenye makaburi, alafu tunataka nusura kwa Allah atuokoe. Atatuokoa vipi Allah? Na yeye ndio kuabudiwa peke yake, na hatumwabudu yeye. Ushirikina ndio tunaona utatusaidia sisi. Biashara zetu, mambo yetu hayendi ila kwa kwenda kwa washirikina. Wacha hilo, hata ndoa zetu, mtu hawezi kuoa mpaka akaangaliliwe na mshirikina. Akija ambiwe harusi yako itakuwa saa 4, na ukiingia kwa bi harusi uingie kinyume nyume, na atatekeleza mtu kwa sababu kaambiwa na mshirikina. Sasa haiwezi ikapatikana nguvu ya umma huu kama bado tuna ushirikina, bado tuna bid'a, bado sisi ni wenye kuabudu makaburi. Waltizamu tauhid wa biltizami sunna wa imatatu albid'a, tukijilazimisha sisi na tauhid, tukijilazimisha sisi na sunna, tukijilazimisha sisi kuiua bid'a, basi hinaha yati nasr, nusra itakuja kwetu sisi kama alivyotuahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuahidi sababu za kuweza kupata nusra, na akatuambia inna lanansuru rusulana, sisi tutawanusuru wale mitume wetu, walladhina amanu, angalia, na tutawanusuru wale walioamini. Mitume wetu tutawanusuru. Allah anasema hivyo kwa sababu kawatuma yeye na kawachagua, kawajua hawa wanafaa kuwa mitume, na atawanusuru wale ambao walioamini. Aina al-iman? Imani ziko wapi? Imani za kunusuriwa na Allah ziko wapi? Atawanusuru walioamini fil hayati dunya, hapa duniani, wa yauma yaqumu al-ashhad, na atawanusuru vile vile siku ambapo itakuwa ni siku ya kiyama, siku shahidi utakaposimamishwa. Allah atatunusuru kwa sababu tuna imani. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tena, wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum, na lile alolijalia Allah kuteremsha malaika wakawasaidia nyie katika vita vyenu ni bushra ile inotoka kwa Allah. Waltatma'inna qulubukum bih, ili pia mpate kutulizwa nyoyo zenu kwa kule kuja ile nusra ya Allah kuwateremsha malaika kuwasaidia. Masahaba walipigana ikiwa ni watatu, wachache 300 tu, makufari ni 1000.
Lakini Allah alifanyaje? Kateremsha nusra kwa watu 300 wakawashinda watu 1000. Nusra imekujaje? Kawaleta malaika. Kwa nini? Kwa sababu ya imani walizokuwa nazo za kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni kelele tu, ni mapovu ya bure, hamna kitu. Kwa hiyo kuzituliza Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao ni kuwateremshia malaika. Kisha akasema Allah, waman nasru illa min indillah al-aziz al-hakim. Haikuwa nusra ya kweli ila inatoka kwa Allah. Allah ndiyo anayewanusuru waja wake, ambaye ni al-aziz al-hakim. Si udda, si maandalizi, la, nusra ni ya Allah. Makufari walikuwa na silaha kubwa mno kuliko Waislamu ambao pengine walikuwa wanatumia silaha dhaifu, lakini waliwashinda wenye silaha kali kwa sababu ya imani walizokuwa nazo. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe katika dini yetu na atupe imani ya kweli. Wa qulu ma tasma'un. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah. Amma ba'd, ahbabi fillah, kutokana na hali ambazo zinaokumba umma wa Kiislamu, fabizami mimma alayhi dhallalu almuslimin, yale ambayo yanawapata Waislamu kutokana na wanaofanyiwa haya kwa kufanyiwa uadui na wale ambao waliowateka katika miji yao, kama tunavyosikia hivi sasa ikiwa tuko duniani, wanavyofanyiwa ndugu zetu wa Palestine. Hapa kinachotakiwa sisi Muislamu ni kusimama na Muislamu mwenzake vyovyote vile alivyo, maadamu ni Muislamu, hata akawa ni mushriki, akawa ni mubtadi', yeye ana nafuu na ni bora kuliko kafiri. Nadhani tukubaliana hivi. Muislamu ni mshirikina, ni mtu wa bid'a, lakini ana jina la Uislamu, na mtu ambaye ni kafiri, tukirudi katika kipimo cha kisheria, huyu ana afadhali kwa lile jina lake la Uislamu kuliko yule ambaye ni kafiri wa asli. Haya Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyazungumza kwa kubainisha katika hadithi ambazo zinaonyesha kwamba sisi tunatakiwa tusaidiane, umsaidie huyu kuliko kumsaidia yule. Ni ile akhafu dhararain, kwamba huyu ana madhara lakini kidogo madhara yake ni machache kuliko huyu mshirikina. Huyu anaswali, ni mtu wa bid'a huyu, lakini anafuata baadhi ya mambo ya dini, ataka kunyooshwa na kuwekwa sawa. Na huyu ni kafiri la asli anaopiga vita Uislamu. Malhil, nini la kufanya katika hilo? Ni kuwa pamoja na wale ambao ni ndugu zetu Waislamu. Na hili ni kwa yale yaliyomo kwamba kuna akida ambazo potofu, si za Hamas za nini zilizomo, lakini ule udhalili unaofanywa kwa watu wengine ambao hata mtoto ana matatizo gani? Mafunzo ya Kiislamu hata kwenye vita, usimpige mtoto mdogo wala usimpige mwanamke, siwapige. Kwa hiyo Abi Musa radhiallahu anhu katika hadithi ambayo anatuzungumzia sisi akasema, almu'minu lilmu'min kalbunyan, mu'min kwa mu'mini mwenzake kama vile jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, yeye na muumini mwenzake ushikana. Washabbaka baina asba'ain, akashika vidole vyake, asabi'a, washabbaka baina asabi'a, akashika vidole vyake kuonyesha kwamba sisi ni wamoja, lazima tuteteane. Na katika hadithi ya riwaya Muslim asema almu'minuna karajulin wahid, Waislamu wote kama vile mtu mmoja. Inishtaka ra'suhu tadaa lahu sa'ira aljasad bilhumma wasahar, akiumwa na kichwa basi mwili wote mwingine hupata maumivu. Kichwa ndio asili, lakini mwili nao wote wakosa nguvu na nini. Ndio Uislamu.
Kwa hiyo sisi hatuna silaha, wala silaha kadua, hakuna silaha iliyo bora kama dua ala dhalimin, juu ya wale madhalim. Dhalim silaha yake kubwa ni dua, kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma zallil almu'tadin waqsum dhuhurahum ya rabbal alamin. Allah, tunakuomba kwamba watelezeshe, waangushe hawa maadui na vile vile uvunje migongo yao ya rabbal alamin. Allahumma ihfadh wansur almustad'afin, Allahumma ihfadh wansur almustad'afin, Allahumma ihfadh wansur almustad'afin, Allahumma ihfadh wansur almustad'afin, وأعد المسجد الأقصى من يد صيانة الأنجاس إلى المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله.